Wakongomani wanakufa kwa ajili ya madini. Wakongomani wanakufa kwa ajili ya utajiri. Kinachoumiza wanayokufa kwa ajili ya utajiri ni maskini, ni wanyonge. Naitwa Jenerali Majoro Mugisha Frank. Wanyarwanda pia wamekufa sana tena sana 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 vijana kwa ajili ya kupigana vita ya ujinga, sana sana Watusi. Lakini malengo wanapigania utajiri wa kuwapa wale mabebero, wakati wao wanakufa wakiwa maskini. Kagame amemaliza vijana wetu wa Afrika, amemaliza familia zetu wa Afrika. Lakini mimi najiuliza, Kagame tangu 96 au mwaka wa 90 alipoanzisha vita yeye na Rwigema, Nyampere Hima au Hima Empire, shida ni Kagame au shida ni sisi? Huyo Kagame ni mtu gani mmoja ambaye duniani anajifanya mweupe? Wazungu wanasema Kagame mzuri. Hivi Kagame ana sauti gani? Kwa nini hao watu wasimfahamu vizuri? Shida ni Kagame ndiye amekuwa kero kabisa dunia nzima. Shida ni sisi, hatujamtengenezea dawa. Kagame anamwaga mboga tukashindwa kumwaga ugali. Muda wake umefika. Naitwa General Major Mugisha Frank, ingénieur de guerre, technicien de guerre. Mnisamehe, nilikuwa busy sana na bado niko busy kwa kuwa tunajaribu kupunguza warefugee wengi wamerundikana Afrika ili waende kwenye hizo nchi za mabeberu angalau wapokee. Nchi ya tatu ikiwemo Amerika, Canada, Norvege, Australia, Sweden, Denmark, Uingereza na Ufaransa na Belgium. Sio mimi, ingekuwa mimi nisingeamua waende, lakini hizo sheria za kusababisha kwamba refugee apate nchi ni bila shaka nilizaliwa nikazikuta. Kwa hiyo sasa, wandugu, tuko bize kwa kutetea wale wanyonge, na sio lazima wote wasimame kupigana. Vita yoyote lazima iwe na marefugee, kwa kuwa kuna watu hawana sababu za kupigana, hawataki kupigana, basi ndivyo ilivyosema vita lazima useme na wakimbizi. Kawaida tunashauriana. Mimi namba yangu ni alama ya kujumulisha 255 7 4 5 8 8 8 4 9 4. Tunahitaji ushauri wenu wa Afrika ili tujitoe kwenye hili janga la hatari la umwagaji wa damu, uporaji wa mali, uhujumu uchumi, utekaji, ukrimineli, kuuawa kwa ajili ya faida za wanasiasa, politicien commerçant. Wanasiasa waliingia kwenye biashara. Kama kweli ni mapenzi ya nchi, angependa aongoze aache na wengine, lakini mtu yuko tayari kwa kung'ang'ania madaraka, damu za binadamu zimwagike. Chama fulani kiko tayari kwa kukaa madarakani, ukisema wakupoteze, ukisema wakufunge. Hayo ndiyo ya kwetu Afrika. Alafu sisi tunajifanya wa kwanza wa demokrasia. Afrika hatujapata uhuru bado, tupo chini ya wale mabeberu wazungu. Sema ukoloni na utumwa ulibadilisha njia. Narudia namba yangu tena, alama ya kujumulisha 255 7 4 5 8 3 49 4 mwisho. Naitwa Jenerali Major Mugisha Frank. Napenda amani na naheshimu mipaka ya nchi ilivyo na naheshimu madaraka, lakini pia Mtupe amani pia. M23 ime napigana Kongo, M23 hapa wamo wanapigana pale, wamo wanapasua mbao msitu wa Virunga. Hapa wamo wanapigana kura, wameweka ka barriere red block, wamo wanaomba raia pesa. Hapa wamo wanadanganya wanapigania raia, pale wamo wanawaua. Huu mchezo wa Afrika, naomba muelewe, Afrika hatuna vita, hatuna vita, kuna vurugu ya wizi. Hii ni vurugu ya wizi, sababu za vitu kiziona huzione. Rwanda na Kongo hawana vita inayojulikana kwamba ujue kwamba ni vita, hapana. M23 inayojifanya Wakongomani sio Wakongomani. Ushahidi wote tunao. Ushahidi wa kwanza, waliishi ndani ya jeshi la Uganda. Ushahidi wa pili, waliishi ndani ya jeshi la Rwanda. Wana army number au numero matricule, namba ya kijeshi, force number ya nchi hiyo. Na ukiangalia sheria za ile nchi, kuwa mwanajeshi wake mpaka uwe raia wa ile nchi. Kama sasa wale wakina Makenga walikuwa wanajeshi wa Rwanda wakapata army namba za Rwanda, inamaanisha wao ni Wanyarwanda. Lakini ukiangalia hata serikali baadhi hatuzielewi. Ukiangalia serikali ya Rwanda na serikali ya Kampala ya Uganda ni kitu kimoja, serikali moja ilizaa nyingine. Lakini pia ukiangalia serikali ya Kongo, leta ya Kongo, ukiangalia ukaangalia na ya Rwanda, unakuta ni kitu kimoja. Namaanisha nini? Desire Kabila na Joseph Kabila waliwekwa na Kagame na Kaguta Museveni. Bado hiyo serikali ndio ya Tshisekedi. Ndio maana utakuta vitu viliharibika. Unakuta huyu anakuambia niliwahi kuwa mwanajeshi Rwanda, niliwahi kuwa mwanajeshi Uganda, kwa sasa mimi ni mwanajeshi wa Kongo. Huyo mwanajeshi atatunza siri za serikali ngapi? Uganda ni mwanajeshi wa Uganda, Rwanda ni mwanajeshi wa Rwanda, Kongo ni mwanajeshi wa Kongo. Huyo ni mwanajeshi kweli? Huyo mwanajeshi wa nchi? Labda kama ni East Africa Standby Force. Eh? Mwanajeshi wa wananchi, wa jeshi la wananchi? Haiwezekani. Hao watu ni watafutaji, walitafuta Uganda wakupata, wakatafutia Rwanda wakupata, wakaenda Kongo wakapata. Ndiyo iliyopo ni business. Kingine pia ukiangalia mishahara ya hao watu wanaojipangia na uhujumu uchumi na miradi ahadi wanazotoa, unaona kwamba hawana upendo wa nchi. Deputy, mbunge, MP wa Kongo, mshahara wa dola 33,000 dola kwa mwezi. Huo mshahara hujawahi kutokea hata Amerika. Unakuta mbunge wa Marekani hana huo mshahara. Kwa nini? Nchi na utajiri kuliko wananchi wafaidi ule utajiri wa nchi kwa kuwatengenezea mabarabara bora, mahospitali bora, mashule bora. Wale manu tulio wapa kura ili wale, tuwapigia kura ili wale hawatukumbuke. Na ukiangalia kampeni zao wakiwa wanagombea kwenda madarakani, wanawekamo pesa, ni business wamo wanaifanya. Kwa hiyo sisi wa raia wa Afrika tunafanyiwa business, tuko sokoni tunauzwa tukiwa tumesimama. Kwa kweli Afrika mimi naona bado tutaongea haya, mtuue, mtufunge, mtutafute, lakini kama unapenda ukweli, Afrika moto utawaka. Labda wale watakayojua kwamba tunaongoza watu waliosoma, tunaongoza na wale ambao hawajasoma, tunaongoza kwa kutumia nguvu tulizonazo, lakini hizi nguvu na wale watu wanaweza kuzitengeneza. Amani, tuone nchi zetu kama zetu, usione nchi kama yako kwingine sio ya kwao. Utaishi kifarume, wengine waishi kitumwa kichakara kabisa, umewakalia.
Tuishi kwa haki sawa, tuishi kwa amani na upendo, tuishi kwa kuheshimu sheria. Sio sheria nzuri zimeandikwa, lakini kuzifanyia kazi halipo. Mnatumia mamlaka mlionayo kwa faida yenu binafsi. Mnatumia mamlaka mlionayo kwa faida yenu binafsi. Sheria na haki viko kwenye vitabu na maneno, lakini kwenye matendo havimo. Vita ya Kongo Waafrika hawajataka kuimaliza. Wakitaka kuimaliza inaisha dakika 2. Watumie vita au wasitumie vita, inaisha. Kwenye ile vita kuna wanaojionyesha kwamba wanapigana na kuna wengine wamejificha wanawasapoti. Wandugu, sasa hivi mimi nachoshauri, tekniki tulionayo, kila mtu ni kuokoa maisha yake. Maanake kabla hatujapata ukombozi, we udiri kwamba ukombozi sijaupata, lakini inabidi nifanye nini? Nijaribu kuokoa maisha yangu. Ukiangalia raia wanayokufa Beni, wanakatwa vichwa na ADF, hakuna mtoto wa minister, waziri aliyomo, hakuna mtoto wa deputy MP, mbunge aliyomo, hakuna mtoto wa rais aliyomo, hakuna mtoto wa jenerali hayumo. Wanakufa wanyonge. Na ukichunguza utakuta hao watu vipi, mbona hawana viwanda vya silaha? Zinatoka wapi? Usishangae ukakuta serikali ya Kongo ndiyo inawapa silaha ADF. Usishangae ukakuta Museveni ndiye anawapa silaha ADF. Hii ni michezo ya uchafuko ili tuibiwe tukiwa tumeogopa. Hakuna cha ADF, hakuna cha M23. Hiyo ni michezo wanacheza. Kiufupi basi nawatakia kila la heri wa Afrika. Namwomba Mwenyezi Mungu aniongezee umri na nipe nguvu na amani na salama, nije niangalie mwisho wa haya mambo. Amena. Nahitaji kuona mwisho wa Kongo. Ikiwa imepata viongozi bora, muone mwisho na uona hivi au utakuwa hivi. Sema hatujaufikapo. Kuna siku jua litachomozea kaskazini au libadilike lije magharibi. Na maanisha si tunatoa kila kitu Japan, gari Japan, telefoni Japan, telefoni China, gari China. Nakwambia iPhone Amerika. Kuna muda wowote wale wazungu watakuja kununua hivyo vitu kwetu Afrika, virudi kule kwao. Madini ya kuvitengeneza ni ya kwetu. Ni wagawanye watawale. Wanatuchanganya ili tuchanganyikiwe, tusiwe na undugu, tusiwe na uhuru, tusiwe na umoja, waibe mali zetu. Sasa hivi kununua madini ya Wakongomani ni njia nyepesi kwa kuwa wanauana. Maana yake wale watu hawana umoja, viongozi wamo wanahujumu mali ili wapeleke wapi? Wakimbie nazo kwenda kwa wazungu kule. Tunashinda tunawatafutia visa watoto wao, tunawajazia madokumenti waende. Lakini pia Rwanda na Kagame yuko tayari na familia zake na hao wakubwa, na wenyewe wanakusanya kusanya ili siku tutakapowakimbiza na wenyewe wakimbie na mali. Asanteni sana.